Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Nyasa mkoani Ruvuma limemfukuza kazi afisa utumishi wa halmashauri hiyo Michael Mbunda kwa tuhuma za makosa matatu ikiwemo kujilipa mshahara hewa zaidi ya shilingi milioni 25. Akisoma maazimio hayo baada ya baraza kugeuka kuwa kamati, diwani wa kata ya Lihuli Charles Chawila amesema baraza limefikia maamuzi kwa pamoja na kumfukuza afisa huyo baada ya kujiridhisha kuwa amekiuka sheria na taratibu za utumishi.
Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya ya Nyasa kwa pamoja limemfukuza kazi ndugu Michael Alex Mbunda aliyekuwa afisa utumishi mkuu kwa sababu ya makosa matatu. Kosa la kwanza, kujipatia fedha za serikali kwa njia ya udanganyifu. Kosa la pili, kuonyesha ukaidi kwa mamlaka inayomsimamia mahali pa kazi. Na kosa la tatu ni kukiuka kiapo cha uaminifu katika utumishi.
Diwani wa kata ya Kihagara George Ndimbo anawataka watumishi kufuata kanuni na sheria za utumishi na kila mmoja awajibike katika nafasi yake ili kuwasaidia wananchi kujipatia maendeleo.
Kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze wajibu wake ili azima ya Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli iweze kutimia, kwa sababu bila uwajibikaji wananchi watakosa huduma, wananchi watakosa yale ambayo wanayatarajia kutoka katika serikali yao. Kwa hiyo maamuzi tuliyofanya leo iwe pia fundisho kwa watu wengine, kwa sababu kila mtumishi wa umma anapopata ajira huwa pia anapewa na kanuni na sheria ambazo zitamuongoza yeye katika utumishi. Kwa hiyo mtu anapofanya kinyume na yale ambayo yeye anajua kwamba nikifanya hivi ni kinyume, basi ule utaonekana ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hatutasita tena kuwachukulia hatua watu wengine ambao kimsingi walikuwa wamekiuka utaratibu. Hatumuonei mtu kwa sababu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nyasa Daktari Oscar Mbuzi anasema mtumishi huyo amechukuliwa hatua za awali ambapo baada ya kufukuzwa kazi wanaviachia vyombo vya dola kuendelea na taratibu zingine za kisheria.